Karibu Linda.
Asante.
Asante sana kwa wema wako mwanangu na kwa upendo wako, nashukuru.
Samani. Yes, mimi sijui nataka kinywaji gani kuhudumiwa.
Anilete tu kama yeye.
Sprite.
Baridi.
Asante mama, uko sawa.
Bado sijamaliza.
Asante, karibuni sana.
Sawa.
Asante. Asante kwa kuitika wito. Na pia asante sana mama. Nashukuru sana mwanangu kwa upendo wako. Asante sana.
Usijali.
Lazima nijali mwanangu.
Yes, karibu sana.
Shukrani.
Asante.
Lazima nijali. Kwa sababu kiukweli yale mabaya ambayo tumekutendea mimi na familia yangu, lakini bado leo Linda umekubali kutusamehe. Kwa kweli unastahili kupewa asante, ni haki yako.
Ama usijali, yameisha, ni mambo ya kawaida tu.
Yeah, nashukuru. Sasa kuna shika hizi ni dokumenti ambazo aliziacha yule nani wa mwisho, mwanasheria wa mwisho. Naona sasa itabidi uzipitie pitie ili uangalie, tutajua wapi pa kuanzia.
Okay.
Lakini hata hivyo, yote na yote, mimi nahitaji kesi izungumzwe kwa sababu ieleweke, kama endapo atakuwa ametiwa hatiani apewe hukumu yake, aweze kutumikia adhabu yake iishe basi. Lakini hivi mwanangu anaumia, siku zinayoyoma zinazidi kwenda, hakuna chochote kinachoeleweka. Kwa mimi nilikuwa naomba hivyo.
Sawa. Nitajitahidi kulifanyia kazi kadri ya uwezo wangu.
Asante, nashukuru.
Usijali. Basi sijui nikuache.
Sawa, kwa sababu na mimi pia niko njia moja.
Sawa. Shughuli njema.
Habari za kitaifa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Bulawayo imemwachia huru Mr. Toni Mndeme baada ya kukutwa hana hatia. Mke na wakili wa Mr. Toni Mndeme wametoa maneno ya shukurani kwa hakimu aliyetoa hukumu hiyo ya haki. Kwa maelezo zaidi tuungane na mwandishi wetu aliyekuwepo viwanja vya mahakama.
Habari ya saizi Linda, na hongera sana kutokana na shauri lako leo.
Salama na asante.
Sawa. Nashukuru sana kunipa nafasi hii ya kufanya interview na wewe. Pengine ukiangalia waandishi wa habari ni wengi sana, lakini nafasi hii ni muhimu sana. Mahakama imetoa tamko rasmi leo kulingana na kesi yako ambayo imechukua muda kadhaa sasa hivi. Yeah, hongera sana. Ningependa kujua sasa unajisikiaje kutokana na tamko ambalo mahakama imetoa leo?
Yaani kwa kweli najisikia raha sana. Yaani furaha niloko nayo imepitiliza, yani sijui nisemeje kwa sababu hata nikiongea maneno hapa siwezi nikamaliza. Lakini nashukuru sana. Pia napenda kumshukuru wakili wangu kwa sababu alikuwa na mimi bega kwa bega kwa miaka yote hiyo. Tumejaribu sana kufight na mpaka sasa hivi mume wangu atoka, yani najisikia raha.
Ya, hongera sana. Na pengine sasa ukiangalia changamoto ambazo umepitia zote tangu kesi inaanza mpaka leo hii ambapo mahakama imetoa sasa tamko rasmi, unawashauri nini wananchi kulingana na changamoto ambazo wewe umepitia?
Yeah. Mimi labda ninavyotaka kuwashauri wananchi wawe na subira, alafu wasikate tamaa. Kwa sababu kama mimi ningekata tamaa, pengine mume wangu leo asingekuwa ametoka.
Kwa hiyo wasipokata tamaa, alafu wakafight kwa rights zao, kama unajua huna kosa, kwa sababu mimi naamini siku zote ukweli unajitenga na uongo unajitenga. Alafu pia wawe na subira, kwa sababu mimi sijaanza hii kesi jana wala juzi, kwa kweli nimeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo nimesubiri sana, sikukata tamaa, nikawa naendelea kwenye, yani, na kulikuwa kuna milima na mabonde kweli mingi, lakini still nilisubiri. Kwa hiyo nao watapata haki yao.
Nashukuru sana kwa muda wako na hongera sana Linda.
Asante sana.
Haya, asante sana. Huyo ni Linda ambaye kesi yake imetoka na hukumu, ameshinda kesi. Anasema silaha kubwa katika maisha ni kutokata tamaa katika kitu chochote kile unachokifanya. Na mimi nakuambia wewe mtazamaji, usikate tamaa katika kitu chochote kile.
John, pole. Unanikumbuka? Okay.
Tafuta bahati kutembea na mtoto wa tajiri. Unalialia, unachulia wewe nini? Maskini wa kutupwa nyinyi kweli. Hamna lolote. Wewe maskini ndio unakuponza wewe. Wewe umekuja hapa unafagia fagia tu jinsi maskini kwani. Nakwambia hakuna cha kulia. Nini? Na kulia. Ukinavyoendelea kulia, I swear utamjua John ambaye. Familia za watu maskini ndivyo mlivyo. Maskini si kwa nini hamuelewi? Ha? Hamuelewi. Wewe maskini tu Linda, una nini? Wewe maskini, nisikilize mimi. Mimi ndo nitakupa maisha. Ha? Maskini vipi? Maskini unashindwa kuelewa. Eh? Linda, mimi nimesoma, niko India.
Nimekuja hapa kukuona na pia kuona jinsi gani naweza nikakusaidia. Nitaongea na mwanasheria mwenzangu, atakuja hapa kuongea na wewe. Hopefully utakuwa open na utamweleza kila kitu anachohitaji kutoka kwako. Good. Basi naomba nikuache, tutaonana siku nyingine. Tutaonana siku nyingine.
Pole sis. Pole sana.
Babangu,
Naam.
naomba unisamehe. Niliharibu sana familia yenu. Niliuza nyumba kwa nia ya kutaka nimkomeshe wifi yangu, lakini kumbe nimekukomesha na wewe.
Pole, pole. Pole, pole.
Jua nimefanya dhambi kubwa mbele ya Mungu, na Mungu hawezi kunisamehe kama nyinyi hamjanisamehe.
Nimeshakusamehe sister. Nimeshakusamehe kabisa. Sina kinyongo na wewe kabisa sister.
Nimempoteza mtoto mwanangu.
Pole sana sister. Pole, pole.
Hii ni hukumu ya dhambi, hukumu ya dhambi.
Wifi, usijali, mimi nishakusamehe. Naomba uwe na amani na utapona.
Mwanangu, mwanangu, nimempoteza mwenzi.
Nimeshakusamehe sister. Sawa. Sawa. Pole, pole, pole.
Pole sana
Asante,
na hongera kwa magumu ambayo umeweza kupitia, na nina imani kwa asilimia kubwa ndio yamechangia wewe kukufikisha hapo ulipo.
asante sana.
Vipi mume wako alivyotoka gerezani? Je, aliendelea na kazi?
Yeah, yuko huru na anaendelea na shughuli zake. Yuko kwenye kampuni yetu tulioifungua.
Kweli jambo zuri sana, ni hatua kubwa sana ambayo mmeweza kuipiga.
Asante.
Safi. Na bosi wa mume wako pamoja na wifi yako je?
Kama wanavyosema, sheria ni msumeno, unakata mbele, unakata nyuma. Kwa hiyo wote walioshiriki huo mpango wameshtakiwa na wako magerezani. Na wifi yangu amepona, japokuwa alipoteza mtoto. Kwa hiyo yuko kijijini na tumemsaidia pesa kidogo kwa ajili ya biashara zake ndogo ndogo.
Okay.
Tena bila kusahau kuhusu yule anti yangu
Koku.
ya Koko.
Ehe.
Starehe zilienda zikafika mwisho na akapata maambukizi. Kwa hiyo sasa hivi yuko kijijini huko Bukoba. Dia namsaidia sana kwa sababu sijajaliwa roho ya kinyongo.
Hongera sana kwa kuwa na moyo huo. Ni watu wachache sana ambao wanafanyiwa mabaya alafu wanakuwa hawalipizi mabaya yale kwa mara mbili. Hongera sana.
Asante.
Vipi kuhusu John, kesi yake ilishaje?
John yeye alifungwa miaka 30 jela kwa sababu alikuwa na kosa la kumtia mwanafunzi mimba na pia alijihusisha katika utumiaji wa madawa ya kulevya.
Hatari sana. Naamini huo ni mshahara wa dhambi ni mauti.
Yeah.
Nikushukuru sana Linda Kwa kufika katika studio zetu za Kwetu TV. Ninaamini kwa asilimia kubwa sana mtazamaji ameweza kujifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako, kuanzia safari yako ya maisha yako mpaka sasa ulipo. Aisee, umepigana milima, mabonde, umeshuka. Kwa hiyo mwisho wa siku umeweza kufika hapo ulipo.
Asante.
Safi sana na hongera sana. Watu watatembelea viatu vyako, naamini watafika pale ambapo wanahitaji kufika. Nikupe hongera tena kwa mara nyingine.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Endelea kuwa na sisi. Sio siku nyingine nikuite alafu uanze kupiga piga chenga.
Yeah.
Nikushukuru sana mtazamaji ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka wakati huu hapa. Sisi tunakusanya kilicho chetu na kusema bye bye. Lakini ninaamini kwa wewe kijana ambaye umeweza kunitazama siku hii ya leo na kumtazama Linda kuanzia safari yake ya maisha ilipoanzia, kuna kitu ambacho umeweza kujifunza. Anza sasa kupiga hatua yako. Nini unataka ufanye? Usikate tamaa. Mimi sina la ziada. Nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa. Niite VJ Gulo. Asante.
Hanging round after last orders.
Muona mama, ndio maana nampenda.
Ama kweli ni mwanamke jasiri. Umefurahi sasa?
Sasa hivi hapa nimefurahi.
Eti kachukue chakula basi ule.
As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone. Ooh, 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 ooh. As time goes by, won't keep heading round the circles, never letting go, never letting go. As time goes by, won't keep heading round the circles, never letting go, never letting go. The weight of the world on your shoulders, always ending up the same. Crescent moons have all gone home. We're all fired up, we're tangled up, we're enmeshed to the point and messed up. As the days keep rolling on, we're living in hell again. I still hold you in my arms when these days have been and